Maafisa wa polisi waliwaua kwa kuwapiga risasi washukiwa wawili wa ugaidi katika mtaa wa Eastleigh. Inadaiwa kwamba wawili hao ni miongoni mwa genge lililoshambulia msikiti mmoja mtaani Eastleigh mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Katika shambulizi hilo la gurunedi, mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan alijeruhiwa na polisi pia walipata bastola moja, risasi tano na guruneti katika kisa hicho. Mwanahabari Mohamed Mahmud alikuwa mtaani Eastleigh ambako inaaminika kuwa chimbuko la wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab.
Huku taarifa kutoka kwa maafisa wakuu mbalimbali wa polisi ikitofautiana, inadaiwa washukiwa hawa ndio waliohusika katika shambulizi lililotekelezwa kwenye msikiti mmoja Eastleigh tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2012, ambapo mbunge wa Kamukunji alijeruhiwa. Washukiwa hawa walikuwa na wenzao ambao walifanikiwa kutoroka, mmoja akitoroka kwa gari aina ya Probox huku mwingine akitoweka kwa miguu.
When these criminals came, as they were setting themselves to take positions, already officers were there, and they were asked to identify themselves, and this is when they suddenly opened the fire.
Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa polisi waliwataka wajisalimishe, lakini walipodinda wakawafyatulia risasi. Haijabainika nia yao ilikuwa ipi, lakini polisi wanasema wamekuwa wakiwafuata kwa muda kabla ya kuwafumania hii leo.
Lakini tulikuwa tunasikia mlio ya risasi kama mara tano, watu wanalala chini. Alafu baadaye ndio tukakaribia tukapata hao wamelalishwa hapa wawili, kupigwa sachi tukaona mmoja ametolewa bunduki na guruneti.
Mtaa wa Eastleigh umeshuhudia mashambulizi ya kigaidi yaliyotekelezwa kwa muda na wanamgambo wa Al-Shabaab. Mtaa wa Eastleigh una takriban wakimbizi wa asili ya Kisomali 600,000 ambao hawajasajiliwa, huku ikiwa fursa nzuri kwa wanamgambo wa Al-Shabaab kuingia humu nchini kama wakimbizi. Miji mbalimbali humu nchini imekuwa ikishuhudia mashambulizi ya kigaidi, mtaa wa Eastleigh ikiwa mojawapo tu ya machimbo ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Mauaji ya asubuhi yamekuwa tu hatua moja iliyopigwa na idara ya usalama. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.